Live.
Mtazamaji, karibu sana kwenye Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hapa ninazungumza nikiwa Arusha, ambapo tumefuatilia ule mkasa wa yule mtoto ambaye picha zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaonekana amepigwa sana, kichwa kinaonyesha amepigwa fimbo za kichwa, mikononi ana majeraha, anaonyeshwa ni mtoto ambaye anaishi katika mazingira ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, na ikasemekana ukatili huo alikuwa anafanyiwa au alifanyiwa na mama yake wa kufikia au mama wa kambo. Sasa katika jitihada za hapa na pale nimefanikiwa kuwapata, na ni kwa sababu tunataka kuendeleza kuhamasisha jamii, kuelimisha jamii kuhusiana na vitendo vya ukatili kwa watoto. Kwa hivyo mama yake mzazi hapa atatueleza kwa undani swala hili limefikia wapi, linaendeleaje. Lakini pia tuko na mtoto mwenyewe hapa ambaye kwa sasa yuko na mama yake, na kwa sababu ni tukio la ukatili basi hawataonekana. Mama singependa kuonekana sura yake, alikadhalika mtoto naye kulingana na taratibu za sheria za watoto hatutamuonyesha. Kwa hivyo tufuatilie tu mkasa wenyewe kwa lengo la kuendelea kuelimisha jamii yetu kuondokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mama, habari yako?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Hebu tueleze kwa ufupi kama watu wangependa kufahamu, maana walivyoona tu picha za mtoto ziko mitandaoni, kila mtu alitaharuki na kupata shauku ya kutaka kujua nini kinachoendelea, kwa nini mtoto amefanyiwa vitendo kama vile, wazazi wake wako wapi, baba, mama na vitu vya namna hiyo. Sasa hebu tuambie ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi ndo mama wa mtoto. Nilikuwa naishi na mwanangu toka. Lakini nilichaajabu sikuwa na mawasiliano na baba yake. Lakini alitokea ghafla akaja akamtorosha mtoto. Alivyomtorosha nilifuatilia. Nikafuatilia kule shuleni na kuonyesha ushirikiano, inaonekana aliorganize na wale watu wakawa wamekuwa pamoja.
Kwanza mtoto toka amezaliwa ameishi kwa nani?
Nimeishi naye, yani mimi ndo nimelea mimba toka mtoto alipozaliwa hadi na sasa hivi. Kwa hiyo yule baba hajai kujali kwa mtoto kwa kitu chochote.
Mlikuwa mmewahi kuishi pamoja na huyo baba au hamkuishi kabisa?
Tuliishi, lakini baada ya mimi kubeba tu ujauzito tukaanza kugombana, nikaondoka kwake, nikaenda nyumbani, nikaenda kulea mimba yangu, nilikuwa nyumbani kwa wazazi. Nilivyokaa niliondoka kama mbele na mwezi tu. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho mimi nilianza kujitegemea mwenyewe.
Mimba ikiwa na mwezi.
Nikajifungua, akarudigi. Akamsalimia mtoto akiwa mchanga kabisa. Nakumbuka akaondoka. Kwa hiyo mimi hatujawahi kuelewana kabisa mimi na yeye. Alivyoondoka tukuwahi kuonana, na pia kwa ule ugomvi kwa tunagombana toka zamani, alikuwa anafanyaga vitu katili katili, vitu vya ajabu alikuwa ananifanyiaga hadi familia yangu ikaniambia nisije nikarudi kwa sababu nikirudi naweza nikauawa. Mimi nikakaa nimemlea mwanangu, kakua, nimemwanzisha shule hivyo. Kumbe kule nakokaa nyumbani kuna familia, kuna ndugu zake nakaa nao jirani. Kwa hiyo walikuwa wanafuatilia ndugu wa huyo mwanaume.
Ndugu wa huyo mwanaume.
Kwa hiyo wale ndugu ndo walikuwa wanafuatilia huyu mtoto anaendeleaje, anakaa wapi, mama yake katoka, mama yake karudi, yani hivyo. Kwa hiyo mpaka anakuja kutafuta uhamisho, alitumia hao ndugu zake mpaka uhamisho ukapatikana. Mimi kwa nimetoka nimeenda Nairobi kibiashara, maana mimi nafanya biashara za mazao. Narudi nakuta mtoto yani narudi likizo nimchukue mtoto, mtoto ile siku hakuwepo. Tulimtafuta sana, yani tulihangaika kumtafuta, kumbe ndo kamchukua afu kamtorosha.
We ukienda Nairobi mtoto alikuwa anabaki na nani?
Mtoto alikuwa anakaa nyumbani kwa bibi yake. Mimi kazi nyingi nilizokuwa nafanya mimi nilikuwa nashindwa kuwa naye karibu kwa sababu mara nyingi narudi usiku, kwa sababu huwezi kumwacha mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi nikipata ile nafasi ndo naenda kumwangalia. Shuleni kule wanajua kabisa. Yaani wanajua mimi ndo nakaa na mtoto, mimi ndo namsomesha mtoto toka akiwa chekechea mpaka alivyoondoka juzi. Wanajua kwamba mtoto anaaga baba na hawaji kumuona, hawajawahi kumuona huyo baba. Lakini cha ajabu nilishangaa mtu anakuja kutafuta uhamisho, akaruhusiwa, akapewa bila hata mimi kupigiwa simu au bibi yake kuulizwa kwamba kuna mtu baka kafuata hichi, maana ndo ilitakiwa hivyo. Lakini walitoa uhamisho, kwa sijuage walifanyaje mpaka wakatoa uhamisho. Nilivyofuatilia nikaona kama vile nilienda mpaka kwa afisa elimu. Akaniambia wewe ndo wewe kama wewe so ulimtuma baba, nikamwambia mimi sijamwagiza, ila ninaomba kujua kwa nini mlitoa uhamisho wakati mtoto hamjawahi kumuona baba mtoto, na mnajua kwamba ni baba mtoto mmempa uhamisho. Akasema alidanganya tu, lakini tulijua kwamba wewe ndio umetoa amri. Nikasema lakini mlipaswa kupiga simu, mpigie bibi yake au mnipigie mimi.
Tukagombanaga nao, nikataka kufuatilia mtoto anapokaa nikashindwa, afu mwanaume anakoishi ni Dar, lakini sikujua Dar es Salaam anaishi eneo gani. Nikajaribu kwenda ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii akaambia kwa hatuwezi kukusaidia maana ni nje ya mkoa. Inataka
Ustawi ulienda wa wapi?
nilienda Tengeru.
Kwa hiyo hapa Arusha.
Wakanambia hapa hatuwezi kukusaidia maana nje ya mkoa. Unapaswa ufike mahali anapoishi, kile kijiji, ile eneo, wilaya, ndio unaweza kupata zile huduma. Kwa hiyo ikawa wakati wangu ukawa mgumu. Nikaenda siku hiyo asubuhi yake nilienda kutoa taarifa kituo cha polisi. Yaani ile tu natoka polisi, nikaona namba inaingia ngeni. Sijui alipata wapi namba yangu, maana nilikuwa sina mawasiliano naye.
Polisi ulienda kufanya nini?
Nilienda kutoa taarifa ya mtoto wa mtu tunamtafuta toka ile saa 9 mpaka usiku tunamtafuta. Kwa ile asubuhi palivyokucha tu saa 12 nikaa niko pale kituoni, kituo cha USA. Nikatoa taarifa, nikakata na RB. Yaani mtoto kapotea.
Kwamba mtoto kapotea.
Nikaambiwa niende ustawi wa jamii, ndo nikaenda nikawaeleza nao wakaniambia hivyo hivyo. Sasa natoka tu nikaona message imeingia, akaniambia mimi ni fulani, samani nimeondoka na mtoto. Ila niko njiani namrudisha. Nikaambia umemchukuaje mtoto wakati hujafuata utaratibu unaotakiwa? Kwani wewe ndo unaishi na mtoto siku zote? Akaniambia tu naomba samani kwa hilo nitamleta. Muda kila siku muda unavyoendelea kutafuta, naendelea kutafuta anakaa wapi, anaishi wapi, nikakosa kabisa ile mwelekeo mahali anapokaa. Hatujakaa sawa, nikaa nambembeleza sasa, nambembeleza ili niweze kupata huyu. Akana mara nikitaka nikimwambia na baba sikuongea na mtoto, nikafuatilia ushinga kuta ameshapata uhamisho, ameshapeleka barua. Nikamwambia mbona umeshafuatilia hadi uhamisho, usingenishirikisha tu na kwa nini unafanya hivi wakati hata hauna gharama yote ya huyu mtoto? Akaniambia hapana, nimeamua tu kufanya hivyo maana nimeshakuacha naye toka miaka yote hiyo. Sasa hivi kashakuwa kwa unaruhusu kukaa na mtoto. Nikamwambia huo sio utaratibu. Ungetakiwa tufuate utaratibu, kama nikupewa mtoto upewe mtoto kwa utaratibu unaotakiwa, maana sijui mimi mazingira yako unayoishi wewe. Tumekaa kila siku nambembeleza na baba sikuongea na mtoto, au naomba uniambie unapokaa, yani kaa najishusha ili niweze kupata, lakini hakutaka kuniambia naishi sehemu gani na hakutaka kuniambia mtoto, yani kwa nikakosa hata ushirikiano, hakutaka kunipa mtoto. Siku moja tu alinipaga simu nikaongea na mtoto. Tena kwa ameshamaliza kama miezi 6, 6 7. Akanipa, na ni mtu alimdanganya danganya mpaka akakubali kunipa simu niongee na mtoto. Akaniambia nakupa simu ila ni marufuku kumuoji mtoto anaishije. Nikamwambia sasa kwa sababu nina shida, nikamwambia sawa hamna tatizo. Ndio nikaongea na huyu sasa. Huyu nikaongea naye vizuri vizuri, kama babake amemsimamia, namsikia kabisa amemwambia nenda kalale, nenda kalale. Hivyo, kata simu hivyo. Ndio tukamaliza. Kwa kuanzia kipindi hicho mimi sijawahi kuwasiliana tena na mtoto. Kila nikimpigia, nikimwambia naomba kuongea naye, ananiambia nimechelewa kazini. Nakaa mpaka saa 5 saa 6 za usiku ili tu sababu ananiambia anarudi saa 4, anarudi saa 5. Nikae, akirudi akiona kwa macho, akirudi anakuambia nimerudi amekuta amelala. Yaani hivyo ikawa ananikwepa. Yaani dada yangu mpaka nilivyokuja kuona zile video. Alafu nakuja kuziona. Yaani tena ni mtu alimtumia, maana usi anafahamika. Ni mtu aliona, akanitumia akaniambia Madi, hii mbona kama ni fulani? Nikamwambia nitumie. Nilivyotumia nikakuta ni yeye, nikampigia ndugu yangu ambaye yuko Dodoma. Sikumpigia yeye. Nilivyompigia ndo akampigia.
Yaani wewe hukumpigia huyu baba mtoto.
Yaani sikutaka kabisa kuongea naye. Kwa sababu kwanza sikutaka. Ndugu yangu ndo alimpigia. Akamwambia uko wapi? Akamdanganya yuko katoka nje ya Dar es Salaam, kasafiri. Alivyosafiri alimwachia, kaulizwa kuna habari yoyote kule nyumbani? Akasema sina habari yoyote na ninakaribia kama wiki moja sijarudi nyumbani. Akauliza mtoto yupo na nani? Akasema mtoto nilimwombea kwa jirani, kwa mama mmoja hapo jirani. Lakini unajua kuna matukio yamempata mtoto, kuna maana una taarifa yoyote? Akasema sina chochote, naomba dakika kama chache 10 hivi niwasiliane na kule nyumbani. Niwapigie. Ndio akawasiliana, akakaa kidogo kweli akapiga. Akapiga akamwambia nimeambiwa huyo mama akampiga mtoto, alafu huyo mama sasa hivi nasikia yuko kituoni. Lakini cha ajabu matukio yote yeye mtoto anapigwa, baba hajasafiri, yupo. Na hiyo siku huyu mama baba alikuwepo, alikuwa ni ile mtu anatoka asubuhi kazini, anaenda jioni anarudi, ndio hivyo. Kwa alikuwa hajasafiri. Kwa hiyo ni kwamba tu alifanya kutuficha. Mimi nikakaa siku nzima sikumpigia. Kesho yake
Ulijuaje kwamba alikuwa hajasafiri?
mtoto alisema. Nilimuuliza mtoto akasema. Akasema baba alitoka asubuhi akarudi zake, wala baba hajawahi kusafiri. Ila anarudi usiku. Nilikaa kesho yake sikumpigia.
Kwa hiyo sasa hiyo akusema alimwombea kwa jirani ni uongo.
Ni uongo.
Huyo mtoto alipigwa na nani?
Alipigwa na mama yake kufikia. Mtoto mwenyewe anaweza kujieleza. Kwa hiyo ukimuuliza atakueleza. Alipigwa na mama yake kufikia. Kwa hiyo ndio tabia yao. Kwa hiyo yule baba alikuwa hana muda wa kumjali mtoto. Yaani ni vitu vingi alikuwa anamfanyia mtoto. Yaani mateso, yaani na yeye alikuwa anachangia. Yaani hata yule mama akifanya kitu anamsukumia mtoto, anasema fulani ndo kafanya. Baba naye akija anachapa. Ndio maisha alikuwa anaendeleaga.
Na ndio maana nikakuta, ndio nikavuta kumbukumbu nikakuta ndio maana kumbe alikuwa hataki kunipa simu niongee na mtoto kwa sababu nitamuuliza, naweza nikamuuliza hivyo.
Ehe, labda tumsikie na ya mtoto kidogo, kwa sababu yeye ndio yaliyomkuta na ni kabinti tu ambako kanajielewa, kanajitambua, kanaweza kuelezea. Ehe, hebu tuambie toka ilikuwaje kwanza mpaka ukachukuliwa kutoka kwa mama huko ulikokuwa unakaa?
Mimi nilivyotoka shule nikamkuta njia dukani, ndo akaniita akaniambia tunaenda kwa mama ambaye ndo huyu. Sasa mimi akaniambia, nikamuuliza yuko wapi, akaniambia nakupeleka usijali. Sasa nikashangaa tunapanda gari tunasafiri, baadaye ndo tukaenda Dar, ndo nikamkuta huyo mama. Mimi sikuongea chochote.
Kwanza hebu tuambie wewe ni lini ulimfahamu baba yako?
Kwenye msiba wa baba yake.
Kabla ya hapo ulikuwa umfahamu kabisa?
Ndiyo.
Kwa hiyo baba alivyokuja kwenye msiba ndio ukaambiwa huyu ni
Ndiyo, alivyokujaga kwenye msiba ndo nikamjua.
Ukaambiwa ni nani?
Ndo baba yangu. Ndiyo.
Baada ya hapo ikawaje? Baada ya kumfahamu kwamba huyu ndio baba yangu.
Ndo alivyokujaga kunichukua, mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu nilijua ndo baba yangu hawezi kunifanyia kitu chochote. Ndiyo.
Kwa hiyo mkaondoka mpaka Dar. Mlipofika?
Nilipofika ndo nikamkuta huyo mama wa kambo. Ndiyo. Sasa kuanzia hapo ndo mateso yakawa yananianza, napigwa muda wote.
Ikawaje sasa maisha yenu?
Ndo tunakuwa sina amani.
Unapigwa na mama, unapigwa na baba?
Wote baba na mama.
Na wanakupiga kwa nini? Unakuwa umefanya nini mpaka unapigwa?
Yaani kila muda makosa mengine hata mtu huwezi kumpiga lakini anapiga. Yaani hata kosa, yani ukinanili ukikosea tu kuweka kitu sehemu anakupiga.
Kama kile kipigo ambacho watu walikupiga picha wakaweka kwenye mtandao uliziona?
Picha mimi niliziona.
Pale ulifanya nini mpaka ukapigwa vile? Na aliyekupiga ni baba au ni mama?
Aliyenipiga ni mama. Siku hiyo tulikuwa tumetoka kanisani, sasa tulivyotoka kanisani, yeye huwaga ananiambia tangulia mbele. Akaniambia hivi, sasa tulivyotoka kanisani akawa anaongea na mtu akaniambia tangulia mbele nikakute nyumbani. Sasa mimi nilipofika nyumbani nikamkuta huyo baba. Akaniuliza mama yuko wapi, nikamwambia nimemwacha maeneo ya hostel, ndio hapo kweli hapo hapo anaongea na huyo mtu. Sasa baadaye amekaa kama dakika 5 ndo akaja. Wakawa wanaanza kugombana gombana. Yaani kuanzia siku huyo mama hakulala, amekaa tu nje. Huyo baba akaniambia toka nje nenda kamlete mama yako. Mimi nikawa natoka nje na baridi saa 6 za usiku. Kesho yake sasa asubuhi alikubali mwishowe, tukalala, tukaamka. Asubuhi yule baba akaenda kazini. Sasa jioni hata sikunywa, sikula chakula.
Kwa nini?
Yeye amesema hana muda wa kupika.
Huyo mama.
Ndiyo. Sikula kitu chochote, nikalala tu. Asubuhi tena sijala kitu chochote. Yule baba alivyoondoka ndo akaanza kunipiga. Akasema eti kwamba mimi nimemsingizia.
Umemsingizia nini?
Nimemsingizia kwamba eti nilimwacha maeneo ya hosteli. Ndiyo, na kweli ilikuwa nimemwacha maeneo ya hosteli.
Na hayo maeneo ya hosteli baba alikuwa anagomba wewe yeye kubaki pale? Alikuwa anamgombezaje?
Ndiyo, alikuwa. Mimi sikusikia vizuri sababu niko hapo chumbani. Niko hapo ameniambia nikakae chumbani. Ndiyo.
Ndio wao wenyewe wakawa wanagombana.
Wakawa wanagombana wakiwa sebuleni.
Kwa hiyo sasa mama yeye akawa anasema kwa nini umesema umemwacha hostel?
Ndiyo, yeye ndo akawa na baadaye sasa asubuhi hiyo ndo akaanza kunipiga. Tena alitumia waya wa laptop. Ndiyo.
Ni waya alikupiga nao kichwani wapi?
Ndiyo. Ndiyo. Ni waya.
Lakini wewe ulimwambia ni kweli nimekuacha hapo hostel au kumwambia?
Na mimi nilimwambia kabisa kwamba ni kweli, akanimwagia maji, kanitemea mate, kanipiga kusema leo nitakuua. Ndiyo.
Sasa nani alikuokoa au alikupiga mpaka akachoka akakuacha?
Alinipiga, mwisho sijui kama hata alichoka, akanisukumia nje ndo akanimwagia maji. Sasa hapo pembeni, sisi tuko kwa mbele afu hao kuna majirani hapo. Sasa huyo dada akawa anafungua zake dirisha, akawa anatoa pazia ndo akaniona. Akaenda akamuita mama yake humo ndani, kumbe kukopo na mjumbe.
Mjomba naye akaja akachungulia kwa dirishani, ndo baada ya dakika yule mama akaenda kuoga, yeye hajui kitu chochote. Kaenda kuoga, kavaa, katoka, sijui hata kaenda wapi, akarudi. Amekaa kama hata dakika 5 mtoto na simu, kaniambia nenda kafagie nje, baadaye ndo mjomba akaja na watu wengine. Ndio.
Walivyokuja ikawaje?
Ndo alianza kuchukua zile picha. Walianza kupiga.
Ukiwa sasa umevimba vile.
Ndio, ndo akaanza kupiga zile picha. Kwanza alimuuliza mtoto wako yuko wapi? Mimi nikawa tunasikiliza. Mtoto wako yuko wapi? Wakasema mimi sina mtoto, mimi hata sijui unamuongelea nani. Ndio hivyo sasa wakamuuliza, ndo mkaka mmoja hivi akazunguka kwa kule nyuma akaja akanichukua. Ndo akaanza wewe unapiga mtoto kiasi hichi. Ndo akasema huyo sio mtoto wangu. Wakati majirani unanili dada mkopa anaona kabisa. Ndio mwisho ndo akafungwa pingu akapelekwa kituo cha polisi. Mwisho akawa kwanza akawa hataki kabisa kufungwa pingu, afu kupandishwa pikipiki kutoka pale nyumbani mpaka kituo cha polisi ni mbali, akawa hataki.
Hataki kufanyaje?
Ndio.
Lakini ndo akampeleka kwa nguvu.
Ndio.
Ehe, sasa hebu tuambie, uliwezaje kukutana na mtoto wako ikiwa unasema kwamba ulikuwa hujui Dar es Salaam anakaa wapi, ulianzia wapi mpaka ukaweza kukutana naye?
Alivyonipigia akanipa zile taarifa, akaniambia sasa hivi ndo nimerudi naelekea kituoni. Nikamuuliza kituo gani? Akawa ananidanganya kwamba hicho kituo alichonitajia sio chenyewe. Ananiambia sijui kituo chenyewe sijui kiko Kimara, sijui ni Kimara. Nikamwambia ukifika pale kwa sababu ninakujua, useme kabisa mtoto ana mama yake, kwa sababu unaweza kusingizia mimi sipo au nimekufa sababu nakujua unavyokuaga. Kwa hiyo naomba useme ukweli ili msaada upatikane kwa mtoto. Akaambia nikifika nitakupa simu, na nikamwambia ukifika naomba unipe mtu yote hapo kituo cha polisi niongee naye. Akafika. Alipofika kule akawa anatoa maelezo. Ikawa ananikwepa na nikwepa na nikwepa, na hisi dakika ya mwisho alibanwa. Kwa sababu sasa anaweza kuelezea mtoto kwamba nina mama. Kwa hiyo na hisi alivyobanwa, akapiga simu. Alivyopiga ndio nikaongea na mkuu wa kituo. Ndio mkuu wa kituo akaniambia usijali dada, mtoto wako yuko salama na yuko kwenye ulinzi. Kwa hiyo ni muda wote tu kuja. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ni Ijumaa jioni. Maana nilienda ustawi wa jamii kwa Arusha. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye tukio pale pale. Tulivyoongea akanitajia namba zake yule mkuu wa kituo, akaniambia ukija tu tutawasiliana. Uje Jumatatu. Mimi nikaona Jumatatu ni mbali. Mtoto wangu ameumia kiasi hichi afu na ile hali ilivyokuwepo. Nikaondoka ile Jumamosi asubuhi nikaenda Jumapili nikaenda pale nikawa naongea na yule mkuu wa kituo. Akawa ananipa maelekezo mpaka nikafika kwenye kituo. Nilivyofika nikakuta pale anahudumia, ndo nikasubiri, au ndo akaja mchungaji na huyo baba mtoto na mtoto mwenyewe. Ndo tukakaa pale ndani tukayaongea. Alitaka pia aondoke na mtoto. Pale kituoni wakawa wakali sana, walimnyima kwa sababu alikuwa anataka kuondoka na mtoto. Kwanza alikuwa anataka kumtorosha, ampeleke Rwanda sijui kwa ndugu yake. Pale kituoni akasema haitowezekana, yani kwa kitendo hichi uruhusi kukaa na huyu mtoto hata ndugu yako, yani hata ndugu yako hata mmoja haruhusi kukaa na huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto anatakiwa anaondoka na mama yake. Tukakabidhiana tu pale, yani tulikabidhiana tu, nikapewa na ile arabi ilikuwepo. Mimi nikaona niondoke kwanza na mtoto wangu, kwa ajili nikaangalia kwanza afya yake. Nikaondoka naye, lakini tulikabidhiana kwa maandishi tu, tukaweka na saini. Lakini naona bado usalama mtoto wangu ni mdogo sana.
Kwa nini ni mdogo?
Yule hivi kama ameweza kukaa miaka yote toka nikiwa na mimba hajawahi kunifuata. Kaja kamuona tu juzi kwenye msiba akakoka. Sasa hivi kamuona ni mtamu, kaja kumchukua. Sasa hivi sana anaweza pia akamfuata. Yule baba mnamjua ni mkorofi, anaweza pia akamfuata. Kwa hiyo naogopa hata mtoto wangu akienda shule anaweza kumsubiria barabarani. Kwa hiyo salama wangu mimi na mtoto ni mdogo, kwa sababu sijui salama, anaweza kusema hata tukose wote. Au ngoja nimchukue mpeleke kwa Rwanda. Mimi kwa Rwanda mimi najua hata ndugu yake anakaa wapi. Sifahamu. Kwa hiyo nahofia hata sasa hivi shule zikifunguliwa, nitaacha kufanya kazi na namlinda mtoto, nampeleka shule asubuhi namrudisha jioni, mimi nitafanya kazi zangu muda gani?
Si polisi mliandikishana vizuri kabisa kwamba mtoto ukakabidhiwa?
Nilikabidhiwa, lakini bado mimi yule baba mimi bado. Yule baba ni mtu mkorofi ambaye hajui kwamba sheria ipo, na ni mtu ambaye pia hata asikilizagi mtu, asikilizi ushauri wa mtu.
Huyu mama aliyempiga sasa ulibahatika kukutana naye?
Kwa kweli yule mama sikubahatika.
Ulivyoenda polisi alikuwa ameshatolewa au?
Nilikuta amewekewa mzamana, nilishangaa sana kwa sababu mimi sikutegemea kwamba ningekuta kaekewa mzamana. Lakini nilikuta katolewa na sijakutanishwa naye. Kwa hiyo alikuwa kafichwa sehemu. Niliuliza. Kwa nini niliuliza mhusika yuko wapi aliyehusika na ile tukio, nikaambia sisi tumeogopa, mkuu kituo akaniambia tumeogopa kukutanisha naye, lakini yupo sehemu hivyo.
Mm. Okay. Kwa hiyo ulipofika ulienda polisi wewe?
Ndio nilienda.
Mhm.
Ndio tulivyotoka hapo tulienda kwa mchungaji. Sasa Jumapili hiyo tulienda kwanza kanisani, ule mama akakataa kwenda kwa sababu mimi nabaki naogopa kwenda. Mchungaji naye akamwambia bora ubaki. Yule mama ndo akabaki. Sisi tulitoka kanisani ndo tukapitia kituo cha polisi. Kwa yule mama alikuwa kwa mchungaji.
Mm. Mm.
Ndio.
Sasa walijuaje polisi kwamba yule mama sio mama yako?
Nilisema na mimi niliwaambia kwamba sio mama yangu.
Mhm.
Akaniuliza mama yako yuko wapi? Nikamwambia mama yangu yupo Arusha.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana baba ikabidi atoe namba za mama.
Ndio.
Kwa asingesema mama yake kwa Arusha, pengine mtoto angebaki tu kwa baba pale pale.
Yaani kwa yule baba ninavyomjua, yaani angeweza kusema hata nimekufa.
Mm.
Kwa hiyo yani kilisaidia mtoto alivyosema kwamba ana mama, na siku ile walivyombana akatoa zile namba zangu akanipigia simu. Lakini lazima angesema uongo. Kwa mtoto pia naye alisaidia. Nikajulikana kwamba nipo.
Kwa vile ulivyofanyiwa ukatili na yule mama yako wa kufikia, ulitamani nini afanywe nini?
Nilitamani kwamba akae ndani.
Ndani wapi? Kule nyumbani kwenu au?
Wasingemtoa.
Mm.
Yaani wamshikilie, wamweke jela, wasingemwachilia siku ile.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio.
Kwa nini ulitamani hivyo?
Kwa sababu amenipiga sana, amenitesa.
Mm.
Ndio.
Mtazamaji, naamini umeweza kufuatilia mkasa huu kwa kweli wa kusikitisha. Jinsi ambavyo mtoto amejieleza inatia huzuni sana, ni uchungu kwa kweli. Na mwanamke ambaye ni mama kushuhudia mwanaye ameteswa kiwango hicho pia inauma. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali hasa yanayokuwa ni ya ukatili, yanayorudisha nyuma jitihada za maendeleo ya wanawake pamoja na watoto wa kike na watoto kwa ujumla. Mimi naitwa Joyce Kiria. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya WanawakeLive TV pamoja na mitandao yetu ya kijamii ili tunapokuletea makala mbalimbali au vipindi tofauti tofauti vya kuelimisha jamii uwe wa kwanza kuviona.
Wanawake Live.